Lakini kama mnavyosema ni rahisi kupeleka mifugo yako kwenye bwawa la maji wakati kwenda, lakini huna uwezo wa kumlazimisha mbuzi kunywa maji au ng'ombe kunywa maji. Sawa? Kuna mambo ambayo yanayofanyika hapa makubwa muhimu, watu wachukulie ni nini kawaida, lakini nilitaka aseme mtu tofauti na sisi. Hakuna kitu muhimu kama dua. Ukiambiwa labda uwe hujapatwa, sawa, sababu siri ya kitu huwezi kujua kitu siri yake na ukipenda kama haujapatwa na jambo. Lakini kama umewahi kupatwa na jambo zito na kubwa, halafu Mwenyezi Mungu akakunusuru, wallahi hautaacha kuomba dua. Na shemeji yangu hapa nitoe mfano tu, mfano kwa ridhaa yako Sheikh, naomba niseme huyu bwana mnayemuona huyu, maisha yake ya kutafuta riziki ilikuwa Masumbwe, lakini akaitwa na ndugu yake, dada yake ambaye ni mtoto wa binamu wa shangazi yake, kwa baba na mama, yani wazazi wao baba na mama ni huyu mmoja. Kwa hiyo huyu mtoto wa mwanaume na huyo aliyopo huko ambaye ni mke wangu ni mtoto nani? Wa mwanamke. Sasa aliitwa huko maeneo ya visiwani aende akashirikiana na familia ile, angalau aweze kushirikiana na dada yake watafute maisha na yeye aweze kujiendesha katika maisha. Amefika pale yule bwana, siku tatu tu kaja kukamatwa. Huyo bwana akamatwa akawekwa ndani. Tatizo Arabia kwa kutafutwa iko Mwanza. Siku ya Jumatatu iliyopita ndio bwana imetoka gerezani kwa tuhuma ya ugaidi. Kwa tuhuma nini? Ya ugaidi. Kapigwa sana mpaka baadhi ya viungo vyake vina ganzi. Lakini kanusurika vipi? Ni kwamba hakuacha kumtaja Mwenyezi Mungu mle, wala hakuacha kuswali. Matokeo yake kaonekana bwana hana hatia yoyote, toka. Faida nini? Sasa kila mmoja akizungumza yake ni mambo makubwa na mazito, lakini dua ndio zimewanusuru mitume na Mungu ametuelekeza tuendelee kufanya nini? Kuomba dua. Mungu anataka aombwe. Kukaa bila kuomba dua ni dalili ya kiburi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tuendelee hivyo hivyo, si tulisema hii kazi itakuwa ni nini ya kudumu, tuendelee. Siku ukijaliwa njoo ushiriki, huwezi kujua Mwenyezi Mungu ana kadari kubwa aliyokadiria kila mmoja, amemkadiria mambo, ajali yake, mitihani yake, matatizo yake. Inawezekana Mungu amekadiria upatwe na mambo mazito makubwa, lakini umekaa hapa ukasema Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na hili lile lilikuwa likukute. Kadari ya nani? Mwenyezi Mungu inaingia kati, unanusurika bure, unanusurika. Unaomba dua leo, majibu huyapati kesho. Tatizo la mwaka kesho kutwa kwa dua uliyoomba mwaka huu 2017 inakuja kutatua tatizo la mwaka 2020. Ndiyo Mungu huyo. Sisi watu tumezoea, tunapenda ile tu ndiyo nipewe nipewe, lakini naambiwa kama mja mwema muombe Mwenyezi Mungu lile unalomuomba, lakini umpe hiari. Ukiona ndani yake kuna kheri katika hili nalokuomba Mwenyezi Mungu, na kuomba uniwezeshe. Ukiona nitakuwa na mitihani na fitna kwangu Mwenyezi Mungu, nakuomba uniepushe na hilo. Sasa dua tusidharau. Mpaka mashehe kuandaa vitabu hivi walijua thamani na uzito. Kwa hiyo Sheikh Nasr, mimi nikushukuru sana kwa machache hayo uliyasema, yametoa mwanga mpaka imetupa na hamu ya kusema kwa kunusuru muda, lakini yapo mengi ya kusema, ila kwa hili tuliopo tujitahidi sana kuhudhuria majlisi hizi Na kama tuna ndugu zetu tunawapenda, jamaa zetu tunawapenda, ukidumu, Mtume anasema khairul a'mal adwamuha wa in qallat, amali iliyo bora ni ile unaifanya kwa kudumu, japo kwa nini? Kwa uchache, lakini hiyo ni yenye kudumu. Tumezoea sisi, likikukuta la kukuta ndio unahangaika kuswali tahajudi saa 2 wakati sio muda wa nini wa tahajudi, kwa sababu ilikuwa nini limekukuta, unahangaika na maombi mpaka na Mungu anakuangalia tu, lakini kumbe sivyo, hiyo sivyo kabisa. Tudumishe hili, tumuombe sana dua Mwenyezi Mungu. Mungu ni msikivu. Tena tunaomba dua, tumechagua siku maalumu, siku ambayo ni kheri, siku ambayo panatarajiwa kwa tarehe kwamba usiku wa kuamkia Ijumaa, Ijumaa ambayo ndio matarajio ya kutoka nini kiyama. Leo hii tunamtakia rehema Mtume, leo tunainua mikono juu kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Kuna kheri kubwa, tuwaite ndugu zetu na jamaa zetu siku ya Ijumaa ya Alhamisi, tunakaa tunaomba dua, hakuna hata shilingi, dua ya bure. Lakini kwa tatizo lako ukienda kwa mtu kwenye ofisi yake, ndugu yangu, hutoki patupu. Utaambiwa uandae shilingi 500,000 na utatoa tu. Kumbe kama ulikuwa unashiriki mambo kama haya, ilikuwa jamani, mimi ni mdau wa dua hii kila wiki, Mungu shahidi, jamani, mimi na jambo limenipata, tushiku wote tukitawakal kwa Mwenyezi Mungu inakuwa rahisi. Kwa hiyo kwa kifupi, Sheikh Nasoro, mimi nikushukuru kwa kutupa changamoto hii ambayo imetufanya tuseme. Kuna mambo mengine mtu anaweza kuwa na nia ya kusema, lakini unashindwa namna ya kusema. Unakuwa kiongozi, sijui hili jambo watu wanachukulia vipi, sijui vipi. Viongozi tunakuwa tuna mambo mengi, lakini haya ndio majala, na jambo lolote la kheri huwa si la wote. Kuna wachache ambao ndio yaktasu birahmatihi man yasha. Mungu ameshasema hivi, qul inna bifadlillahi, qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Kwa hiyo mimi naamini kheri hii Mwenyezi Mungu ndiyo fanya nini, yaktasu birahmatihi man yasha, ametuteua sisi kutushirikisha katika kheri hii, tusiache, lakini matokeo tutayaona inshallah. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na tukubalie dua yetu. Sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillah.